Wewe ni nani?
Samahani kaka, naomba unisaidie.
Samahani ya nini sasa? Dadangu, sasa hivi usiku wote unatokea wapi?
Naomba tu unisaidie na matatizo.
Oh, Chairman, Chairman, Chairman.
Yeah. Sioni faida ya kuishi katika ulimwengu wa dunia, siishi kwa amani mapenzi.
Ehe, nisikilize tena, nisikilize vizuri, na hakikisha kabisa wewe una mahusiano na Nana, kwa sababu umeamua kumtorosha baada ya kuniona mimi nimekwambia ukweli na kukutisha. Sasa hili limeshadhihirika kwamba wewe ndio una mahusiano, nahitaji umlete.
Mimi kama nilivyokuambia awali, sina mahusiano naye. Na tangu ile siku ya kwanza uliponiambia tu, mimi nikaachana naye. Mimi sijui haki ya Mungu tena nakuapia haki ya Mungu. Mzee wangu haki ya Mungu, tangu ile siku tuliposimama pale ukaniambia niachane na Nana, mimi sina mahusiano naye, sina ukaribu naye, wala sijui kwa chochote. Kwa hiyo hizo taarifa mimi kwangu ni ngeni. Mzee wangu mimi kweli tena nakuapia, sijai, nimeshaachana naye tena muda mrefu.
Acha kunidanganya wewe tena, acha upumbavu. Mimi sio mtoto mdogo na akili yangu timamu. Alafu ongea vizuri, jua unaongea nani nani. Ukweli ukidhihiri, uongo ujitenga, na ukweli umeshadhihiri, na uongo hapa ushajitenga. Sawa? Kinachofichika ni kichwa cha kuku, sio bichwa la ng'ombe bwana. Wewe namtaka Nana arudi. Kuachana mimi yule mchumba wangu ni raia wangu, una haki ya kumtoa hapa.
Mimi niseme asante sana kwa kunisaidia.
Hakuna shida.
Ila ulichofanya jana sijapenda.
Ni kweli, lakini nilishindwa kuzizuia hisia zangu kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume. Ukija kuangalia ninaishi peke yangu na muda mrefu hajawahi kuingia mwanamke. Sasa kweli nimekusaidia, lakini nimeshindwa kuzizuia hisia zangu usiku. Kwa kweli naomba unisamehe tu na kuahidi haitojirudia tena.
Sawa, nimekusamehe.
Alafu hebu niambie kwanza, hivi ni kitu gani ambacho kimekusibu mpaka muda kama ule umekuja kujitokeza katika nyumba yangu?
Ni story ndefu kidogo, ila kuna mtu alikuwa anataka kunifanyia kitu kibaya, namaanisha kuniua, na ndio maana ya kuwa muda ule hapo kwako.
Pole sana.
Asante.
Mimi naahidi kukusaidia na nitakusaidia sana tu, wala usihofu. Muda sio mrefu mimi natarajia kutoka. Natumai kila kitu kipo ndani. Kwa hiyo muda ukifika ukijisikia njaa, utachukua unachokipenda, utapika, utakula.
Mimi niseme asante sana.
Yeah. Sioni.
Ni faida ya kuishi katika ulimwengu wa dunia.
Sijui unanisikia? Na bila shaka wewe ndio unamjua alipo. Nataka uniletee, umrudishe hapa.
Sasa mheshimiwa mwenyekiti, hapo kwenye kumrudisha hapo, labda huenda ungenisaidia kidogo njia, imradi nijue wapi nianzie wapi, mradi niweze kumrudisha hapa kwenye himaya yako.
Acha upumbavu wako wewe. Tena shika adabu yako. Unanitia ujinga mimi? Eti mimi nikutafutie njia wewe? Ningemjua aliko mimi ningekutuma wewe? Wewe uliyemtoa hapa ndio unatakiwa kumrudisha. Vinginevyo utakuja kuniona mimi mbaya.
Ndio, nimekuelewa.
Fanya hivyo, la sivyo.
Mbona ufanani na matendo yako? Unawanyanyasa wenzako, umekosa huruma, huruma. Haya yanaumiza, haya yanaumiza, haya yanaumiza.
Zuchu,
Niambie udugu wangu.
mume wangu hataki urafiki mimi na wewe, na hataki akuone nyumbani. Nakumbuka ile siku ulitaka kuniambia jambo. Hebu niambie sasa.
Udugu, siwezi kukuambia hata jambo lolote. Kama mume hataki urafiki na mimi, na mimi sitaki urafiki na wewe.
Zuchu, hapa tuko sehemu sahihi na mume wangu hawezi akatuona. Niambie basi japo hata kidogo.
Udugu, mimi siwezi kukuambia jambo lolote. Nahofia maisha yangu. Baadaye.
Haya yanaumiza, haya yanaumiza. Ay, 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 ay. Ah. Ay, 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 ay. Ah. Oh. Ukweli unauma, Ukweli unauma, ayo, haipendezi hivyo, ayo, haipendezi hivyo. E Mungu, unaniona navyoteseka.
Mwanangu,
Naam baba.
nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie. Majirani zako pale wameniambia pale nyumbani kwako unaishi na mtu tena wa kike. Ni kweli hizi habari?
Ni kweli baba. Mimi kuna binti nakaa naye. Lakini mimi nimemsaidia tu, sina lengo naye baya lolote lile.
Huo msaada huo ndio utakuja kukuponza. Anaweza akaja akafa. Utafanya nini mbele ya wale majirani zako?
Kwa kweli hilo sikulifikiria kabisa babangu. Lakini kwa mazingira ambayo nimemkuta, mimi kama binadamu nikashindwa kumwacha, nikaona bora nimsaidie tu.
Sasa ninachokuomba, fanya haraka sana umtoe mle ndani kabla mambo yote hayajaharibika.
Sawa, nimekuelewa.
Kama umenielewa sawa.
E Mungu, unaniona navyoteseka. Lini basi nitapona? Niambie. E Mungu, unaniona navyoteseka. Lini nitapona?
Odi! Odi! Bina! Binamu!
Sonona eti nivumilie? Hapana. E Mungu, fanya kitu.
Wanamji!
Ya moyo unanisonona, eti nivumilie? Hapana.
Mbona au kaenda shamba? Sasa mbona kanishafeli sasa? Da! Na kwenye simu hapatikani. Sasa mimi nafanyaje? Mimi nimekuja kwake tujadiliane tunafanyaje hili swala, maana mimi lishanifika shingoni. Mimi namna anazurura kweli. Asubuhi yote hii. Nitarudi baadaye.
E Mungu, unaniona navyoteseka. Lini basi nitapona? Niambie. E Mungu, unaniona navyoteseka, lini nitapona? Basi niambie, maumivu ya moyo unanisonona, eti nivumilie? Hapana. E Mungu fanya kitu, naumia moyo unanisonona, eti nivumilie?
Aji.
E Mungu fanya kitu.
Aji.
Naam.
Oh, chairman, chairman, chairman,
Naam.
chairman.
Vipi tena?
Poa.
Mbona hata hujapita ndani?
Mwanzo nimevurugwa. Nimeenda hospitali kupima, nimeambiwa nina mimba.
Ah, yanaumiza. Ah, yanaumiza. Eh. Ay, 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 ay. Ah. Ay, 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 ay. Ah. Oh. Ukweli unauma. Ukweli unauma. Ayo, haipendezi hivyo. Ayo, haipendezi hivyo. E Mungu, unaniona navyoteseka, lini basi nitapona? Niambie. E Mungu, unaniona navyoteseka, lini nitapona? Basi niambie. Maumivu ya moyo unanisonona, eti nivumilie? Hapana. E Mungu fanya kitu, naumia moyo unanisonona, eti nivumilie? Hapana. E Mungu fanya kitu. Oh, chairman, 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 chairman. Ni vyema kufikiri kabla ya kutenda, kutenda. Ukiwa mzembe kufikiri mengi utayazua. Oh.